Saratani ni ugonjwa unaosababishwa na mabadiliko katika tishu za mwili, jambo linalosababisha seli za mwili kuzaliana na kufa bila mpangilio. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo baadhi ya wakazi wake wanaamini saratani ni ugonjwa wa watu wazima, lakini ukweli ni kwamba ugonjwa huo unawakumba hata watoto. Kutokana na ugonjwa huo kuwakumba watu wa rika zote, Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando kwa kushirikiana na shirika la iCare la nchini Marekani leo imefanya maandamano ya amani yenye lengo la kuhamasisha upimaji na matibabu ya saratani kwa watoto. Maandamano hayo yalianzia kwenye kituo cha polisi Nyamagana hadi kwenye viwanja vya Rockstemo wilayani Ilemela mkoani hapa, ambapo baadhi ya wazazi wa watoto waliogundulika kuwa na saratani wameeleza changamoto za kuishi na watoto wenye saratani hadi kupona kwao.
Naitwa Metilda Joseph Suluja, mkazi wa Mkolani, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Mtoto wangu nilimgundua akiwa na vivimbe kwenye tumbo. Nikafikiria ni kitu tu cha kawaida, lakini nilivyokaa kama ndani ya mwezi mmoja, kufika mwezi wa 8, ile hali ikanitisha. Nikaanzia hospitali ya Santa Clara ambayo iko Nyahingi Mkolani. Walivyochukua vipimo wakaniambia, mama, huyu mtoto ana vivimbe kwenye ini, hebu nenda Bugando. Basi nilinyanyuka bila kuchelewa nikaenda Bugando. Nimefika Bugando, mtoto akachukuliwa vipimo, alikutwa ana saratani ya ini. Kiukweli nilistuka sana, saratani ya ini kwa mtoto ni nini maana yake? Ilinivuruga akili kwa kweli. Basi wakaniweka sawa na wakaanza matibabu ya mtoto. Kwa kweli walimpambania huyu mtoto, alikuwa amepofuka macho, alikuwa ameacha kula kwa mdomo, ameacha kuongea, kukaa hakuna, hata kutikisa kidole hawezi. Wito wangu mimi kwa jamii, kwa wazazi wenzangu, waachane kabisa na mila za kishirikina. Saratani ipo, ipo ya kulisi, ipo ya kuugua, ipo na inatibika, kweli inatibika kabisa. Huyu mtoto unavyomwona sawa, na lile shida imeisha, kwa sababu madaktari waliniambia, mama, baada ya hiyo operation kemo huyu mtoto hana tena. Kwa hiyo nini maana ya kutokuwa na kemo? Kwa hiyo amemaliza na shida imekwisha, saratani amepona.
Majina naitwa Angelina Prosper, ni mkazi wa wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na saratani ya damu. Nilizunguka naye mwanangu kwenye mahospitali yote, lakini alikuja kupatia matibabu hospitali ya Bugando. Hospitali ya Bugando nilifanya jitihada mpaka akafanikisha dawa, lakini changamoto mbele nilipata kwa sababu fedha ilikuwa hakuna. Lakini kutokeo cha hapo nilipata mfadhili ambaye ni Dr. Christine, ndo aliyenisaidia kukata bima na kuendelea na matibabu ya mwanangu. Amefanya matibabu miaka 2. Kitokeo cha hapo nikaanza kupewa, nikawa nakuja nafanya check up kila baada ya miezi 3. Mwanangu alikuwa na umri wa miaka 6 tangu augue na mpaka sasa ana umri wa miaka 11, anasoma darasa la 6. Hali alionayo sasa hivi kwa kweli inafurahisha, maana kipindi cha mwanzo alikuwa anashindwa kucheza, ananiambia mwili unachoka, ila sasa anaendelea vizuri.
Teheronima Kashaigiri ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya saratani na damu kwa watoto, na hapa anaeleza hali ya wagonjwa wa saratani wanaotibiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Kwa kifupi sana, saratani za watoto mara nyingi hazina kisababishi cha kusema kwamba ukila kitu fulani unapata saratani au ukifanya kitu fulani unapata saratani. Nyingi huwa zinatokea tu pasipokuwa na sababu, na nyingine huwa zinasababishwa na kubadilika kwa vinasaba vya mwili ambavyo unaweza ukawa kuna vitu vichache vichache vinaweza vikachangia, labda kama mzazi alitumia kama dawa za kuulia wadudu kwenye mimea au walifanya katika madini haya ya zebak. Hivyo ni vitu vichache vinabainishwa, lakini havina uhakika sana, kwa sababu sio wote wanaofanya kazi humu wanazaa watoto wenye saratani. Mara nyingi watoto tunaowapata kutokana na uelewa uko bado chini, ndio maana tunajitahidi kufanya hizi jitihada. Wengi wanafika wakiwa wamechelewa, unakuta wamefika saratani imeshakuwa kubwa, na inategemea kwa watoto ziko hatua mbalimbali za saratani, lakini wengi wanafika katika ile hatua ambayo inahitaji gharama sana kuitibu hiyo saratani. Saratani ambazo zinapatikana kwa watoto ambazo zinaongoza ni saratani ya matezi. Watoto wanavimba matezi au wanavimba tumbo.
Pia saratani ya figo, saratani ya damu na saratani ya jicho kwa watoto. Hizo ni saratani ambazo zinaongezeka na tunazipata kwa wingi, ziko kwa wingi. Lakini zote hizo zina matibabu yanapatikana. Kwa hiyo zikiwaiwa mapema watoto wanaendelea vizuri.
Kwa upande wake, Rais wa shirika la iCare Tanzania, Hilary Swedi, ameeleza jitihada wanazofanya kuhakikisha watoto wenye saratani wanatambulika na kupatiwa matibabu stahiki ya ugonjwa huo.
Hizo changamoto. Kwa hiyo tukagundua kwamba tumewasaidia nauli, wamekuja hospitali, lakini bado wanakutana na changamoto ya vipimo, wanakutana na changamoto ya nini, ya dawa, wanakutana na changamoto ya nini, ya sehemu ya kukaa. Kwa hiyo taratibu tukaanza kukava au kuwapa gharama za vipimo. Kwa hiyo tunawapa nauli za kwenda na kurudi nyumbani, tunalipia vipimo, tukatafuta madawa. Sasa changamoto ikabaki kwenye wanalala wapi, watakaa wapi wakati wanapokea hizi dawa. Kwa mfano unakuta mtu ana dawa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Baada ya hapo yeye ni mtu wa kurudi nyumbani. Sasa ukimwambia akae hospitalini, maana atapaswa kulipia kitu kinaitwa admission fee, hela ya kulazwa ambazo wengine walikuwa hawana. Kwa hiyo iCare pamoja na kwamba ilikuwa inatoa nauli, inalipia vipimo, inalipia na madawa, ikabidi tuwatafutie na sehemu ya kukaa. Sasa kwa tukio la leo, hii kitu imetusaidia kuweza kupunguza watu kukaa majumbani baada ya mzunguko wa kwanza wa dawa. Yaani ilikuwa ni baada ya mzunguko wa kwanza wa dawa hawaonekani tena.
Kutoka mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu.